Naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Angalia sentensi hizo. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya siku ya Sabato. Akajibu akamwambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupaswa afunguliwe kifungo hichi siku ya Sabato? Bwana alibariki jina lake. Haleluya, haleluya. Na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupaswa afunguliwe kifungo hichi siku ya Sabato? Yako mambo mengi tunaweza tukaangalia kupitia mstari huu, lakini mstari utakaotuongoza kwenye kichwa kinachosema vifungo vya roho, nafsi na mwili. Kupitia hapa tutaweza kudadavua vitu kadha wa kadha juu ya hivi vifungo vinavyohusu roho, vinavyohusu nafsi na vinavyohusu mwili. Na tutaangalia pia dalili zake, kujua kwamba hapa uko kifungoni, hapa hauko kifungoni. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Tunaona huduma ya Yesu kiujumla ilikuwa imejaa utumishi wa kuwafungua watu kutoka kwenye matatizo na shida zao. Ilikuwepo huduma. Ndio maana nasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili niwahubiri wa maskini habari njema na wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Unaona wazi kabisa huduma ya Yesu ilikuwa imegubikwa na matendo ya kuwaweka huru watu na kuwafungua katika vifungo mbalimbali ambavyo adui anakuwa ana operate kupitia maisha ya watu wake. Kwa hiyo mojawapo kati ya wito wa Yesu kuja nao hapa duniani ilikuwa ni kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Sasa huyu alikuwa ni uzao wa Ibrahim, ambayo inavyoonekana hapo inapasa mtu kama ni uzao wa Ibrahim anapaswa kufunguliwa. Maana yake mateso, mahangaiko kwa uzao wa Ibrahim si sawasawa, kwa sababu ni moja kati ya agano ambalo Mungu ameweka na Ibrahim la kuwaweka huru watu na kuwafungua huru watu wake. Na sisi Biblia inazungumza sisi ni uzao wa Ibrahim kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Sasa kuna vifungo Biblia inaeleza habari za huyu mtu ambaye alikuwa amefungamana, alikuwa tazama, palikuwa na mwanamke aliye na pepo wa udhaifu, pepo wa udhaifu, wa udhaifu, pepo wa udhaifu, pepo wa udhaifu, muda wa miaka 18. Maanake hiyo pepo limekaa katika eneo la kumweka kama dhaifu kwa muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kabisa. Kwa hiyo unamuona mtu Tibiwa na pepo ambayo ilikuwa limefanya atembee kwa kupindana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa tunapozungumzia vifungo, tunazungumzia maeneo makuu matatu. Tusikia kifungo, tunazungumzia maeneo makuu matatu. Tunazungumzia habari za mfungaji, mbili, habari za mfungwaji, tatu, habari za kifungo chenyewe. Kimsingi tunapotaja vifungo tunagusa maeneo matatu. Tunagusa mfungaji moja, pia tunamgusa mfungwaji, maana mfungwa. Tatu, tunagusa kifungo chenyewe. Kifungo chenyewe, Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kifungo chenyewe ni hiyo hali ya kupindana. Mfungaji ni pepo, ni roho, ni shetani. Mfungwaji ni yule mama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo wakati wote tunapozungumzia vifungo, usisahau inazungumzia vitu vitatu. Inazungumzia yule aliyehusika kufunga, inazungumzia yule ambaye amefungwa, na inazungumzia kifungo. Sasa vifungo ni tofauti tofauti, lakini nilichotaka ukiangalia hapa ni kuangalia vyanzo vya vifungo. Biblia inatuonyesha wazi kabisa kwamba chanzo cha kifungo chake ni shetani, chanzo cha kifungo chake ni nguvu za giza. Kwa hiyo watu wanaweza wakamuona anatembea amepindana, wakatoa sababu nyingi. Anaweza akaenda hata hospitali wakamweleza juu ya mfuko umekuwaje, juu ya hili imekuwaje, lakini chanzo kile sicho hicho wanachokisema. Chanzo ni nguvu za giza ambazo ndio zimemuinamisha, ambazo ndio zinamtumikisha, ambazo ndio zinamfanya alivyo. Kwa hiyo katika masuala ya ufungulivu, kitu cha msingi ni kujua chanzo cha tatizo ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Chanzo cha tatizo, chanzo cha kifungo ni nani? Na tunapozungumzia vifungo, tunamaanisha pia ni hali ya kuwekwa katika utumwa. Ule ulikuwa ni utumwa wa ugonjwa miaka 18. Utumwa wa ugonjwa miaka 18. Yule mama hawezi akafanya anachotaka kwa sababu pepo limembana kwenye kona. Na mtumwa siku zote huwa anafanya, anaishi, anaenenda sawasawa na bwana wake. Mtumwa hana hiari yake, mtumwa hana maamuzi yake. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaposema vifungo, maana yake kuwekwa katika utumwa, na sio tu hivyo, maana yake kutiwa pingu, na sio tu hivyo, maana yake kutiwa nira, na sio tu hivyo, maana yake kutiwa minyororo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lugha nyingine, mtu anapokuwa kwenye kifungo anakuwa kwenye utumwa, na anapokuwa kwenye utumwa maana yake ni kwamba anafikia, anapitia, anaishi katika hali ambayo yeye mwenyewe haipendi hiyo hali, haipendi hiyo hali. Lakini kwa sababu ni utumwa, yule mama hakuwa anapenda hali ya kutembea amepindana kwa miaka yote. Hatuambii mawazo yake, lakini tunaona rehema za Mungu zikimsaidia. Kwa hiyo unapoona kuna kitu ambacho kinaendelea ndani ya maisha ambacho kwa kweli wewe hupendi, lakini huna namna ya kufanya, ni dalili mojawapo ya kifungo.
Umepigwa pingu, umefungwa kamba, umepigwa pingu, uko kwenye utumwa. Maana mtumwa siku zote atalazimishwa hawe katika hali ambayo yeye mwenyewe hapendi, yeye mwenyewe hataki, lakini hana namna ya kujitetea. Ni kama taifa la Israeli walivyokuwa kwenye utumwa, kilikuwa ni kifungo ambacho kimekaa miaka 400. Wao wenyewe hawakuwa na uwezo wa kujitoa kwenye kile kifungo mpaka Mungu alipoingilia kati, ndipo huyu taifa lake likawa huru. Kwa hiyo kifungo kwa lugha nyingine kinamwingiza mtu katika utumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kutoka 1 ule mstari, Kutoka 1 mstari wa 14. Biblia inasema hivi. Kutoka 1 mstari wa 14. Angalia mfano wa maisha ya utumwa. Nenda kwenye Biblia utaangalia mfano wa maisha ya utumwa. 14 nasema wakafanya, taanza 13. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa na uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa, kazi ya kufyatua matofali, kutengeneza chokaa, kufyatua matofali na kila namna ya kazi ya mashambani. Angalia walikuwa wanawatumikisha kwenye kutengeneza chokaa, walikuwa wanahusika pia kwenye kufyatua matofali, lakini na kazi za Wamisri za mashambani walikuwa wanatumikishwa wao. Kazi zote zao walizowatumikisha tena kwa ukali. Unaona, ni mfano wa maisha ya utumwa, ni mfano wa maisha ya mateso, ni mfano wa maisha ya mahangaiko na masumbufu. Hakuna utulivu, hakuna relief. Hii ni dalili mojawapo ya kuona kwamba hapa kuna kifungo, hapa wako kwenye pingu, hapa wako kwenye gereza, hapa wako kwenye hali ya mateso. Wanatamani wasiendelee kutumikishwa kwenye shughuli nzito na za ukali, lakini hawana namna. Inawezekana amechelewa tu kidogo kazini, hajafyatua matofali yanayotakiwa, kibano kinafuata. Kwa hiyo yanakuwa ni maisha ya uchungu, yanakuwa ni maisha ya maumivu, yanakuwa ni maisha ya mateso. Ukishaona namna hiyo, manake ni dalili mojawapo ya kifungo kiko kazini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo walikuwa wanatumika ni kazi ngumu, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya maslahi ya lile taifa. Wao hawapati chochote. Ndio maisha ya watumwa na mtumwa ndivyo yalivyo. Mtumwa hafanyi kitu kwa ajili yake, anafanya kitu kwa ajili ya bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hao watu walisababisha maisha ya taifa kuwa magumu kwa kazi ngumu ya kutengeneza chokaa na kufyatua matofali na kazi zote. Anaposema zote ni zote za mashambani. Hiyo ni kuandaa shamba wao, hiyo ni kupalilia wao, hiyo ni kupanda wao, hiyo ni kutoa nyasi wao. Kwa hiyo kazi zote, manake hata nafikiri walikuwa wanalala wamechoka sana, walikuwa wanalala wamehangaika sana. Kwa sababu gani? Muda mwingi ilikuwa ni kazi kwa kazi. Ni dalili mojawapo ya maisha ya utumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakukuwa na furaha, hakukuwa na amani, hakukuwa na wema wowote waliokuwa wanaupata kutokana na shughuli hiyo. Inafanana na sisi tunapofanya kazi, unakuta ni mahangaiko na masumbufu ambayo hayana matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana unaposoma Biblia ni vizuri ukaangalia kuna dalili gani ziko pale. Haleluya, haleluya.
Ndio maana Biblia inasema ni kazi yenu bure mnaamka na kuchelewa kwenda kulala na kula chakula cha taabu, lakini mimi nawapatia wapenzi wangu usingizi. Pima kazi unazozifanya alafu usijiridhishe kama kuna dalili na ishara ya kifungo. Ili ni somo la kukusaidia. Mungu hajatuweka tuishi maisha ya mahangaiko hata siku moja. Na Ibilisi anachofanya, anazidi kutupiga kwenye vifungo ili watu wazidi kumchukia huyu Mungu. Na Mungu anasikitika sana, ndio maana anaachilia masomo haya, anaachilia mafundisho haya ili kukung'amua kwamba hapa kuna shida, hapa kuna kifungo, hilo jambo hilo hilo, maisha ni yale yale, hakuna changes. Ni dalili moja wapo ya kifungo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo utumwa ama kifungo kinafanya maisha kuwa na uchungu. Hufurahii maisha, hufurahii maisha, hufurahii maisha. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Lakini hatukuzwe Mungu kwa huduma ya Yesu anayesema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Maskini hahitaji pesa, anahitaji habari. Tuko sawa? Tuko sawa? Maskini anahitaji habari njema ya nini? Ya kumtoa kwenye umaskini. Kwa hiyo inaonekana maskini hata taarifa ya habari njema kwake hamna. Ndio maana Yesu anamletea habari njema. Anasema kuwatangazia maskini habari njema na wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Huduma ya Yesu hakuwa anazunguka kwenye magereza, hakuwa anazunguka. Alikuwa anawazungumzia wafungwa kwa jinsi ya rohoni. Kwa sababu hata Yohana alipowekwa gerezani, Yesu hakwenda. Kwa hiyo anazungumzia habari za vifungo vya kiroho, magereza ya kiroho, vifungo vya kiroho, manyanyaso ambayo chanzo chake ni cha ulimwengu usioonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Katika kutoka kwenye shida yoyote, ukishughulikia hali ya tatizo, hujashughulikia chanzo cha tatizo, unapalilia tu ile tatizo. Lazima ushughulikie chanzo. Unasema kwa namna gani? Angalia Elia, angalia mtumishi wa Mungu Elisha. Ameambiwa habari za watu wanazaa mapooza, watu wanakufa kwa sababu ya hali ya ule mto ulivyo. Alichofanya, alichukua chumvi akaenda kwenye chanzo cha ule mto. Hakushughulika na matawi ya mito, alienda kwenye chanzo ndicho kulikuwa ni chanzo cha tatizo katika taifa hilo na katika jamii ile. Na sisi tunapotaka kutoka kwenye matatizo na kwenye shida, lazima tuangalie chanzo cha shida. Sasa yako magonjwa, uko udhaifu, yako mateso ambayo kiini chake ni ulimwengu wa roho. Leo yule mama aliyepindana, unaweza ukatumia misemo yote ya kitabibu, ya kiganga, lakini Biblia inatuonyesha chanzo cha tatizo huyo alikuwa ni shetani na mapepo yake. Ndiye alifanya yule mama apindane kwa miaka 18. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa lengo la somo ni kukusaidia upate kuvigundua hivi vifungo vya roho, vya nafsi na mwili. Sasa hauwezi ukatoka kwenye vifungo vya kiroho kama hauna maarifa ya kiroho. Ndio maana nasema watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Huwezi maliza tatizo la rohoni bila kuwa na maarifa ya rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa tunapozungumzia roho, nimesema vifungo vya roho, vifungo vya nafsi na vifungo vya mwili. Tunapozungumzia roho, tunazungumzia maeneo matatu ya mwanadamu. Mwanadamu.
Pili sura wa kwanza, sura pili, Tesalonike wa kwanza mstari wa 5, wa Tesalonike wa kwanza 5:23 inasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Masuala ya maeneo matatu mwanadamu alionayo yanapingwa sana na baadhi ya mafundisho. Mwanadamu ni 3 in 1. Ana roho, imeanza roho, imeanza nafsi, ikaja roho, ikaja mwili. Hata katika uumbaji Mungu alianza kuumba kwanza roho, alafu akaumba mwili, alafu akaweka pumzi ya uhai kwenye ule mwili, mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo mwanadamu ni 3 in 1, ana maeneo matatu, ana roho, ana nafsi, ana mwili. Ndio maana nimesema vifungo katika maeneo yote matatu, ili upate kujua kwamba mikakati ya shetani ni kuhakikisha kwamba maeneo yote hayo yanaingia kwenye vifungo, ili usiperform na usiishi kama Mungu anavyotaka. Nimekwambia Ibilisi anafunga ili kusudi tupate kumchukia Mungu, tupate kumwona Mungu si chochote, na Mungu anataka ufungue watu wake, maana hajatuumba ili tuteseke, hajatuumba ili tung'ang'ane Ibilisi atutese na kutusumbua. Ametuumba ili tufurahie kazi ya msalaba ambayo aliachilia kwa ajili yetu. Na kazi mojawapo ya msalaba ni kutuweka huru mbali na vifungo vyote vya roho, vifungo vyote vya nafsi na vifungo vyote vya mwili. Chapie Bwana Yesu makofi. Tuko sawa? Kwa hiyo mwanadamu ana sehemu tatu, ana roho, hii pia inafanya kazi. Mwanadamu ana nafsi, hii pia inafanya kazi. Mwanadamu ana mwili. Ndio maana Paulo anasema na Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa na nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Maana yake kutakasa, kutenga kwa matumizi ya neno kutakasa ni kutenga kwa matumizi yao. Kwa hiyo Mungu anataka avitumie hivi vyote vitatu. Ndio maana anasema hivi, muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma mstari huu unaweza ukafikiria kwamba anazungumza habari za kuja kwa ajili ya kuchukua kanisa. Akija kuchukua kanisa, nyama na damu havirithi ufalme. Huu mwili ulioko hapa hauna sehemu ya kwenda. Anazungumzia wakati wa kukutembelea, anazungumzia wakati wa kukutembelea, anazungumzia wakati wa uwepo wake umekuja kwenye maisha yako. Anataka akute vyote vimekaa sawa, roho imekaa mahali pake, nafsi imekaa mahali pake, mwili pia umekaa mahali pake, katika hali ya kutengwa kwa ajili yake. Na Ibilisi anajua kwamba ili amvuruge mtu asiendelee kuwa na maisha ya utakatifu na maisha safi, atavuruga na kusababisha vifungo. Lakini katika jina la Yesu, neema ya Mungu yatusaidia. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nianze Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Vifungo vya roho ama vifungo vya rohoni ndio moja atakayozungumzia. Mungu anisaidie kwa sababu ni vitu vigumu. Vifungo vya rohoni. Petro wa kwanza 3 mstari wa 9. Nimesema ni Petro wa kwanza. Mbona leo ni kama nachengeshwa? John. Utuku. Anasema ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Aliwaendea roho waliokaa kifungoni. Pale miili haikuwa kifungoni, ni roho ndio zilikuwa kifungoni. Anazungumzia roho za wanadamu. Kwa hiyo unaona wazi kwamba kumbe roho inaweza ikawa kifungoni, roho inaweza ikafungwa somewhere, roho inaweza Na mtu akajiona mwili au nafsi ni mzima, lakini roho imefungwa. Ninaweza kuzungumzia vifungo vya roho. Na adui anapoendelea kufunga roho za watu, madhara yake huwa ni makubwa sana, kwa sababu roho ya mtu ndiye mtu mwenyewe. Roho ya mtu ndiye mtu mwenyewe. Roho ya mtu sio nafsi. Mtu sio nafsi. Mtu ni roho, ana nafsi hai, anaishi katika mwili. Mtu si nafsi wala mwili. Mtu ni roho yenye nafsi iliyo hai inayoishi kwenye mwili. Kwa hiyo ndio maana Daudi anasema, nafsi yangu umhimidi Bwana. Daudi kama ana roho, ana nafsi, ana mwili, kinachosema nafsi yangu umhimidi Bwana ni nini? Ni roho ya Daudi ndio inaiambia nafsi imhimidi nani? Imhimidi Bwana. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo akibana roho, anabana, anakubana wewe, na madhara yake ni makubwa sana. Kwa lugha nyingine, anaposema vifungo vya rohoni ama katika roho, maana yake ni hali ya mtu wa ndani kufungwa. Hali ya mtu wa ndani kufungwa. Nakwambia dalili tatu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana yake kuna nimebana. Ulimwengu wa roho unafunga. Nitakapokuwa nakwambia kwamba roho ya mtu inaweza ikatoka kwenye mwili ikarudi. Kwa mfano wachawi wanatumia roho za kichawi ambazo yuko hapo, anatoka, anahama, anaenda anafanya mambo yake, baadaye anakuja anaingia kwenye ule mwili kwa msaada wa ile roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta yule mtu wa ndani kabanwa. Sasa kwa sababu mtu wa ndani ndiye mtu mwenyewe, maanake maisha huyu mtu utayaona kabisa, kwa sababu roho ikibanwa, huwe na uhakika maisha huyu mtu yamebana, yeye mwenyewe kabanwa. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Sasa tabia tatu za mtu mwenye kifungo cha rohoni, tabia tatu, ili nisiende sana. Tabia tatu. Baba yangu wa mbinguni, kwamba ana kifungo cha rohoni. Mtu aliyefungwa rohoni mara zote anakuwa anaongozwa na mwili, anapenda kufuata mambo ya mwili sana. Mtu wa tabia ya mwilini huwe na uhakika roho haina nafasi, imebanwa kwenye kona. Kwa hiyo unapoona mtu anapendwa kuongozwa na mambo ya mwilini, anapenda kufuata tamaa za mwili, huwe na uhakika roho imebanwa somewhere. Unasema unaipata hii kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 7. Warumi sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 7. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Angalia unavyowaza. Wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Utofauti wao unakuja kwenye mwili na roho. Huyu anafikiri mambo ya roho, huyu anafikiri mambo ya mwili. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu kabisa. Kwa hiyo unaona tuna Wakristo wa aina mbili. Ni Mkristo lakini anafuata mambo ya mwili. Ukitaka mambo ya mwili angalia Wagalatia 5 itakwambia, utaangalia. Lakini imebana chanzo cha kufuata mwili ni kwa sababu anatumia muda mrefu kufikiri mambo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa hiyo wale wafuatao mwili, maana yake mwili ndio kiongozi wao, huwa wanatumia muda mrefu kufikiri mambo ya mwili. Sasa mtu yoyote anayefuata mwili aweze akawa na dhamiri iliyo njema, kwa sababu dhamiri iliyo njema inatokea ndani, na kama dhamiri iliyo njema inatokea ndani, ambayo ndiyo sosi ya roho yake, kama anataka kufaulu, maana yake ile haipo ndani, anakuwa anaongozwa na mwili. Anapoongozwa na mwili, huwa na uhakika dhamiri yake haiwezi ikawa hai, itakuwa imekufa tu, kwa sababu ya mawazo na maisha ambayo amejikita sana huyu mtu kwenye hilo eneo. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtu ambaye anaongozwa na mwili haogopi kutenda dhambi, haogopi. Haogopi kutenda dhambi, haogopi. Anaweza kufanya dhambi yote akasingizia atatubu. Anaweza kufanya jambo lolote akiambia anafanya, haogopi kufanya dhambi. Kwa sababu nini? Ile dhamiri imekufa. Kama dhamiri imekufa, na dhamiri ambayo ndio sauti ya roho, sauti ya roho yake imebanwa kwenye kona, roho haina nafasi, roho haina usemi, roho itasema hivi mwili umebana, roho itasema amka uombe, mwili unasema umechoka, roho itasema fanya hivi, mtu hawezi akafanya cha Mungu. Ndio maana mtu anayefuata hivyo, Biblia inasema hawezi kumpendeza Mungu kabisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wagalatia sura ya 5 inazungumza. Galatia sura ya 5. Usipojua hivi vitu unaweza kukimbia tunavunja tunaharibu. Sio mimi nitakwambia ujue hivi vitu. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17. Wagalatia sura ya 5. Angalia anasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana. Tena angalia sasa. Alafu roho iliyoandikwa pale ni Roho Mtakatifu. Wala sio roho ya kwako. Ni Roho Mtakatifu. Mwili utamani ukishindana, maana yake kuna mapambano baina ya Roho Mtakatifu na hali ya mwili wa mtu. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnavyotaka. Angalia anavyozungumza Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mtu anayefuata mwili hata kama hataki atafanya, hata kama hataki atatenda. Kwa sababu gani? Ni mtumwa, yuko kifungoni, yuko kwenye mateso, yuko jela. Utaona tabia za mwili, utaona maisha ya kimwili, utasikia lugha za mwilini, utasikia mawazo ya mwilini, utaona. Na kwa sababu anaendekeza mwili katika namna ya kufanya. Sasa tunapozungumza mwili, usiuchukue mwili huu kama mwili unavyoona. Mwili maana yake ni asili ya jinsi unavyowaza na kutenda kinyume na Mungu. Ndio maana neno mwili, asili ya jinsi unavyowaza na kutenda kinyume na Mungu. Ndio maana mwili tu sio katika kwamba ni huu udongo, huu udongo. Anazungumzia asili ya jinsi unavyowaza na kusema kinyume na Mungu. Ndio maana piga garagara, mwili hautaki kufanya chochote kile, hautaki. Ulimwambia wewe lia tu msalabani, lakini mimi sina mpango wa kuja. Mwili hauna mpango wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo wale wanaofuata mwili, Biblia inasema wanataka kufa. Chunguza yale matendo ya kwenye kitabu cha Galatia, nenda usome, sina nafasi kwa sababu nataka tuombe. Vifungo vya roho, maana yake roho inakosa uhuru. Ni vibaya sana, kwa sababu huyu mtu utaona maisha ya mwili kabisa kwenye maisha yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini dalili ya pili ya mtu aliyefungwa katika kifungo cha roho ni mtu aliyefungwa rohoni, wakati wote anakuwa anaogopa kesho. Wakati wote ni mtu wa hofu ya kesho. Itakuwaje? Nitaoa kweli? Nitafanikiwa kweli? Nitasaidiwa kweli? Nitakuwa wapi Kesho inawezekana kesho ikawa ni mbaya zaidi ya leo. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ni mwoga kwa ajili ya kesho. Nitakuwa wapi? Kweli mwakani nitakuwa wapi? Nitaolewa kwa kweli? Nitaoa kweli? Nitazaa kweli? Nitafanikiwa kweli? Nitainuka tena kweli? Huyu mtu anakuwa na maswali sana. Ukiona namna hiyo, anawaza juu ya hali yake na maisha yake. Elewa mtu kwa jinsi ya rohoni, usimtambue mtu kwa jinsi ya mwili. Kwa nini muda wote anajiuliza maswali haya? Ni kwa sababu hajui kwamba mafanikio ya kimwili na ya kinafsi huanzia rohoni. Narudia tena, kwa nini huyu mtu anajiuliza maswali mengi? Kweli nitafanikiwa? Kweli nitainuka? Kweli nitashinda? Kweli familia yangu itaolewa? Kweli nitafanya hivi? Kweli, kweli, kweli. Maswali yanakuwa mengi muda wote, ni kwa sababu hajui kwamba mafanikio ya kimwili na mafanikio ya kinafsi yana mzizi na msingi kwanza katika roho yake. Waraka wa tatu wa Yohana. Yohana nimesemaje? Waraka wa tatu wa Yohana ina nani moja tu, moja mstari wa kwanza na wa pili. Angalia anavyosema. Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo anamwambia kufanikiwa kwa mwili material, lakini kufanikiwa kwa nafsi ni kujaza maarifa ya kiungu na ufahamu wa kimungu. Lakini vyote hivi ili upate material, ili upate maarifa, vinategemea namna ambavyo roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo kinachoanza kipimo cha roho yako ndicho kipimo cha maisha yako. Kipimo cha roho yako ndicho kinachoamua mafanikio ya material ya vitu ulivyo navyo. Wapendwa wanakimbia baraka, amen, baraka. Baraka zinaanzia kwanza rohoni. Ndio maana wamechengwa na ndio maana hawaoni, wamewekewa mikono, miguu na shingo kama inawezekana, lakini hawaoni. Unapotaka kufanikiwa, anasema kwa Gayo mpenzi nimpendayo katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa. Neno kama roho yako inavyofanikiwa, maana yake kwa kiwango cha roho yako inavyofanikiwa, kwa kipimo cha roho yako inavyofanikiwa, na kwa kadri ya roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo nikitaka kufanikiwa katika material, nifanikiwe kwanza katika roho. Ndio maana amesema mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Katika kweli maana yake katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huyu mtu aliyefungwa rohoni huwa hajui kwamba mafanikio yake yanaanza katika roho kwanza. Atakuwa anaangalia material tu, anaangalia vitu tu, anaangalia hichi tu, lakini roho yake ambayo ndio chanzo cha mafanikio ameitupa pembeni. Kwa hiyo mtu aliyefungwa katika roho, maana yake si rahisi sana akafikiri vitu vya kiroho. Atakuwa anaangalia vitu vya mwili vinavyoonekana na vinavyoshikika, akitafsiri kwamba akifanikiwa kimwili ndipo amefanikiwa kiroho. No, inaanza katika roho alafu ndipo inakuja katika mwili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Dalili ya tatu ya mwisho, mtu mwenye kifungo cha roho ama kifungo cha rohoni. Unajuaje? Maana yake huwa anashindwa kufanya maamuzi. Hana maamuzi. Hana maamuzi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anaweza kuwa anatamani kuomba, lakini akijaribu kuomba anashindwa. Anaweza akachukua na Biblia akijaribu kusoma, baada ya muda analala usingizi, anajikuta ameshalala. Hicho ni kifungo cha roho, kwa sababu neno ni chakula cha roho, adui hataki. Kifungo cha roho kinafanya mtu asifanye anachotakiwa kufanya. Yaani anafanya kama ambavyo anasema vyote vimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Hicho ni kifungo cha roho, kinafanya asifanye anachotaka kufanya. Mtu anaweza kawa na hela sawa kabisa, si mgonjwa sawa kabisa, lakini ghafla unashangaa maisha yake sio ya kujisikia vizuri, maisha yake sio ya amani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo utagundua ni kweli unataka kuomba lakini hakuna. Ni kweli unataka usome neno lakini hakuna. Unachojaribu kukifanya wala hakiwezekani. Unajua something is wrong somewhere. Kuna kitu kimebanwa kwenye ulimwengu wa roho. Na hivi ni vifungo ni vya rohoni kwanza. Nimesema vifungo vya roho, nafsi na mwili. Sasa ninaanza kuvinyumbulisha, unajuaje? Ukimwangalia mtu unajuaje kwamba huyu ni kibano kinamsumbua? Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani anafungaje? Anazifungaje roho? Ana njia kuu mbili anazotumia kufunga watu roho zao. Cha kwanza, kuna njia ya kuwamiliki. Cha pili, kuna njia ya kumgandamiza huyo mtu. Ni watu wawili tofauti hao, na tiba zao ukisoma Biblia ni vitu viwili tofauti ambavyo Yesu amevisema. Mtu yoyote ambaye anamilikiwa yuko full possessed na nguvu za giza, roho yake iko kwenye kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu ambaye roho yake inagandamizwa, yani ni mgandamizo, ni kama vile Biblia inaita uonevu. Ibilisi amekuja tu akapata mlango akaonea, anaonea. Yule anayemwonea manake bado anaweza, kwa sababu anatafuta namna ya kuposesi ile roho yake. Huyu mtu bado anaweza akawa na maamuzi, bado anaweza akawa na hofu ya Mungu, bado anaweza akawa na hali fulani ambayo inaleta sasa, anambana polepole kwa kumwonea. Kama huyu mtu hatapata tiba mapema, utakuta adui alikuwa ameingiza mkono, anaingiza na miguu, anaingiza na kichwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuonewa, kuna watu walioonewa ambao pia Yesu alikuja kuwasaidia wao walioonewa. Sawa? Kuna watu ambao wameonewa. Ngoja nikupe mstari afu tumalize tuombe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa sehemu kubwa wanaonewa, lakini kuna watu ambao, ndio maana hata wafungwa, unaposoma Biblia kuna wafungwa halali. Wapo wafungwa halali, maana kafanya kweli hicho kitu, lakini pia kuna walioonewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna walioonewa. Kwa hiyo unapoanza kuangalia hivi vitu, maana yake ni kwamba unaanza kuona. I think Matendo ya Mitume 10 kama sikosei 38.
Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 10. Baba yangu wa mbinguni, kuone wewe. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 anasema hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo katika ishu ya ufungulivu kuna watu walioonewa, hawajatenda, hawajapenda na wanaumia. Na ndio maana hata ukifika gerezani namna ya kuwagundua ni rahisi sana. Yule ambaye amefanya anakuambia mzee, mimi nimeua, hanaga shida. Yule aliyeonewa anasema yani kwa kweli kabisa hii kesi mimi, yani kwa kweli wananionea, yani hii sijui A wala B, wanaumiaga sana ndani ya moyo. Lakini wale magwiji ambao wanafanya wakijua wamefanya, mara nyingi hata afya zao unakuta ni nzuri gerezani. Kwa sababu gani? Hakuna jipya. Anasema anatumikia alichokifanya. Tuko sawa? Muulize mwenzako, wewe cha kwako ni cha halali ama cha mwenyewe? Mwambie ajibu pole pole. Lakini mtu aliye full possessed, ndio maana unaweza kumkuta mtu unamwombea hapa, ghafla hajitambui kabisa. Mtu mmoja ananiambia yani sijui kichote kinaendelea. Unaona huyu yuko full possessed, maana yake ni pepo limemkamata alafu linamiliki. Kwa hiyo litamtumia tu. Litamtumia. Linamtumia kwa sababu ni mfungwa. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, ya kwako ni ipi? Ni ile ya hiari ama na yenyewe yenyewe? Anajibuje? Nimesema hivi, angalia mfano wa yule mtu Mgerashi, alikuwa ni pepo, alikuwa na pepo ya kichaa limempeleka makaburini. Anajikatakata, anapiga kelele, anavua nguo. Hawezi akafanya matendo yake ya kawaida. Yaani sio matendo ya kawaida. Lazima awe anakuwa chini ya uongozi na msukumo wa nguvu za giza. Mtu yoyote ambaye anamilikiwa rohoni, manake hana uhiari wa kufanya anachotaka, ataamriwa na yale maroho kufanya. Twende kwenye uzinzi na yeye twende. Jikatekate, anajikatakata. Jiangushe angushe, anajiangusha angusha. Jifanye nini, hawezi akajitoa. Unapoona dalili hizo, unajua hapa kuna kagereza kadogodogo, lakini sio kakakahama. Haleluya, haleluya, haleluya. Na mara nyingi watu ambao wako full possessed na nguvu za giza, anaweza akaingia kwenye uwepo wa Mungu hapa, ghafla ukashangaa ametoka. Anaondoka. Nimeona wengi, nimeona wengi. Fika tu hali ya hewa inakuwa mbaya, yale maroho kwa sababu yanamiliki, yanamsukuma anatoka nje. Dalili hizi si nzuri. Kwa hiyo yanamwamulia hata maamuzi, yanamwamulia cha kufanya. Hawezi akajiamulia yeye kwa sababu yuko ndani ya kifungo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Roho ikifungwa, please, huyu mtu hawezi kuwa na amani. Roho ikifungwa, huyu mtu hawezi kuwa na amani. Na mara nyingi hao watu huwa wanafikiri kujiua. Mara nyingi wanafikiri kujiua. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia lazima ujue kwamba mtu mmoja anaweza kamilikiwa na jeshi la mapepo. Ile moja, lakini ikawa ni rundo jeshi la mapepo. Hiyo ni elimu nyingine, lakini kwa namna nyingine. Kama usipojua hivi vitu, unaweza ukawa unaishi kwenye maisha ambayo ni iko chini ya amri ya mwingine na mwongozo wa mwingine. Lakini leo tunakwenda kumsihi Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Nimesema dalili utakazoziona, huyu mtu hana maamuzi yake. Lakini dalili nyingine, huyu ni mtu ambaye anafikiria kwamba mafanikio yanaanza mwilini, kwamba mafanikio yanaanza roho. Badala ya ng'ang'ane kujifunza mambo ya Mungu na vitu vya kiroho, anatupa pembeni. Bidii Yake inakuwa na juhudi kubwa, lakini hakuna. Ukishaona hivyo katika roho kuna shida. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini hawa ni watu wanaoogopa zaidi kesho yao itakuwaje. Ukiwasikiliza ni maneno ya matatizo tu na kushindwa tu, unagundua roho iko kifungoni. Unaweza ukahubiri kama roho imekufa, hata upate kitu, hata kuelewi, hakuelewi, hakuelewi. Baba yangu wa mbinguni, tusimame.